Yeah, so guys, mazee hapa tuko Kisumu. Ndege ilikuwa imekuja lakini ikaniacha. Lakini kwa sababu tulikuwa tumeenda safari ya pale Malava. Malava now it's a done deal. Now mimi nataka niulize watu wa Kasipul. Motete is the only man ambaye will make sure kwamba watoto wenu wanasoma. Watoto amejengea mashule. He is one of the few guys ama leader ambaye ata transform the entire Kasipul. Nyinyi mnajua Peter Salasya venye anafanya kazi, anafanya kazi kwa heshima, anajua wakati wa jokes na anajua wakati wa kazi. Na mimi nataka nieleze watu wa Kasipul, mambo sio mambo ya vita ya chama. The supremacy of the party should not be, you should not suffer because of the political supremacy. But you should make a deliberate decision that you need a leader. And that leader is none than Philip Aroko. He's a man I've interacted with once, and I know what he means for the constituency of Kasipul. So guys, I personally nimekuja Kisumu, nimetembea Kisumu, nimekuwa pale Kondele, nikatoka pale nikaenda mpaka vijana wakanipeleka mpaka pale United Mall pale, na wote wakaniambia Salasya, enda saidia Otete Good Life kule Kasipul. Nimekuwa pale nikatan pale ile roundabout ya kuingia hivi pale mbele ndio uende ile ya Nairobi. Kama unaenda hivyo, vijana wakanisimamisha kasema simama na Otete. Sasa mimi nataka niambie watu wangu ya kwamba watu wa Kasipul, I'm coming to Kasipul personally to support him and give him the moral support that indeed this leadership we can make it and we can transform our land. Remember, in Kakamega County, I'm the only person ambayo si kwenda na ODM. The rest wote walienda, the majority out of 12. I think I'm the only one with the party ambayo haikuwa pale. Lakini kwa sababu of that nimeweza kupika watu wananchi waliona I'm the best and I've remained with the best. Thank you so much guys and see you in Kasipul. Youth for youth. Hata mambo ya youth for youth wachana nayo. Tunataka mtu ambaye ako na maendeleo, si ndio?